Maandiko ametuambia kwenye Yohana 10:10b, mwivi haji ila afanye nini?
The thief comes not to steal, to kill and to destroy.
Hayo matatu kazi zake hizo.
These three, his works.
Popote ambapo analenga, anagusa, anakaa, lengo ni kuharibu, kuchinja ambako ni kuua na kuiba.
Wherever he passes, wherever he stays, the purpose is to destroy, to kill, and to steal.
Ndio lengo lake. Maanake kumbe hata akikamata mfumo wa akili wa mtu, maanake lengo ni kuharibu, lengo ni kuua, lengo ni kuiba.
This is the purpose. When he catches the system of the mind of a person, the purpose is to destroy, it is to kill, it is to steal.
Atakamata mfumo alafu ataiba knowledge ambayo mtu anayo.
He'll hold the system, he'll steal maarifa that the person has.
Mwanzo mtu alikuwa anaamini kwamba kweli
At the beginning, a person believed that
Mungu, mawazo ya Mungu na makusudi ya Mungu kwetu ni kuishi bila kuumwa.
the thoughts of God and the purpose of God to us, it is to live without falling sick.
Ndio maana amesema mpenzi, na ufanikiwe na kuwa na afya yako.
That's why I say, beloved, be prosperous and have healthy.
Mwanzo huyo mtu alikuwa anaamini kabisa.
In the beginning, he believed, it is true, I believe.
Anasema kweli mimi naamini Mungu anataka niishi nisiumwe, anataka niishi nisiugue.
God wants me to live without falling sick.
Anaamini mwanzo, lakini baadaye mtu huyo huyo anageuka tena anasema lakini kwenye hii dunia kuumwa kawaida.
He believes in the beginning. Later on, the same person turns and says, no.
Anageuka ambaye mwanzo alikuwa anaamini.
He turns.
Nini kimesababisha?
What has caused him?
Tayari adui amekamata mfumo wake wa fikra na akili, akaiba knowledge ya mwanzo ya kwamba haiwezekani au inawezekana kuishi bila kuumwa wala kuugua.
The enemy has hold the mind and the idea. And he has stolen the first. It is impossible to live without falling sick.
Kwa ametengeneza tayari knowledge nyingine.